Duncan Khaemba, KTN News.
Na wakati huo huo, kamanda wa polisi mjini Nairobi Japheth Koome amesema kwamba polisi hawataruhusu mkutano mwingine wa siasa Jumanne, siku ambayo anastahili kuapishwa Rais Uhuru Kenyatta. Anasema polisi haijapata taarifa kutoka kwa mtu yeyote kuhusu mpango wa mkutano wa siasa. Amesema baadhi ya barabara zitafungwa ili kufaulisha shughuli hiyo. Matamshi ya Koome yanajiri wakati NASA imetangaza kwamba itakuwa na mkutano wa kuombea watu ambao walifariki siku ambayo alirejea Kenya kiongozi wa NASA Raila Odinga.
Of Kenya talks about public order management. And it is clearly indicated there. If anybody intends to hold a public gathering, you must inform the local OCS. That is what is provided in the law. The convener to go to the local station commander, sit with the station commander, tell the station commander this and this day I'll be having this public gathering. I expect so many people. Then you agree on how security will be provided. If it is a procession, the same thing. You must notify the station commander, the OCS in charge of where the procession will start from. Then where it will end, you must also have a session with that OCS as the convener. But up to now, as we are talking, up to this moment, nobody at all has notified any of my station commanders about any other meeting